Sasa inawezekana sasa vitu kama hivi serikali ingesupport, yakatengenezwa majiko mengi, wakapewa watu kwa masharti, jamani, majiko haya lakini marufuku kutumia mkaa wa miti. Lakini wakati huo kuna watu wengine wanazalisha huo mkaa kwa wingi, kwa hiyo mnakuwa mmeshatengeneza soko. Na ukiangalia mkaa unavyowaka huwezi kuwa na doubt, japokuwa hivi sasa kuna challenge nyingi. Jana nimepata mtu amenipigia simu kutoka Mbeya, pamoja na kuwa na barua iliyosainiwa na Waziri Makamba, tuna vibali vya kutoka TFS, lakini wale wanazalisha huu mkaa wameambiwa wanatakiwa wapate kibali cha TBS ndio waendelee kuzalisha. Sasa wanazalisha mkaa, wanatakiwa kupata kibali cha TBS. Tunaonyesha jinsi gani tunavyozalisha kwa kutumia takataka na mabaki ya mazao. Labda ile neno takataka linaweza kuwachanganya, lakini unajiuliza hivi kuna anayekata kuni porini analeta mkaa hata mmoja aliyekamatwa kwa ajili ya kibali cha TBS? Kwa hiyo wakati mwingine serikali yenyewe inaweza kusema inapiga marufuku mkaa wa miti usiingie mijini, alafu watu wanazalisha mkaa na wenyewe wanazuiliwa wasizalishe mkaa. Nimepata lalamiko hilo jana, mtu ananiambia bwana, tumezuiliwa kuzalisha, inatakiwa TBS. Lakini yule anakagua, anaona kabisa kuna malanda ya mbao, kuna nani, lakini anakwambia hadi uwe na kibali cha TBS. Na vitu vingine vinakwenda automatically. Kwa mfano, mkaa kama ule unaona uko very cool, hauna moshi, haufiki, kwa sababu kitu chenye sumu wewe mwenyewe ukisogea tu una feel hiyo sumu. Na kisayansi unawaambia carbonization, jana tulio nyingi kama hizo ambazo bado zitaendelea yaani wakati wanasema serikali ya viwanda, lakini kuna watu yaani wanaweza wakawa wanazuia bila kujijua kama wewe uko kweli kwenye utendaji wako wa kazi, lakini unazuia hiyo kasi ya kwenda kwenye serikali ya viwanda. Jamani, nani malanda wengi tunafahamu jinsi malanda ambavyo yanavyoweza kufanya kazi kwenye majiko. Kwa hiyo jiko hili linaweza likafanya kazi zote. Umeliona jiko hili hapa, ukiliwekea hiki ndio hilo, ukiweka hiki hapa linatumia mkaa, ukikitoa hiki hapa ukiweka hapa sawa, unaweka hivi, unaweza ukajaza ule udongo tuliokuwa tunaongea jana, udongo uliochanganyika na utapata hii elo. Ukiingiza inakuwa jiko la kuni moja au mbili. Ukiweka yale mavumbi ya mbao, jiko hili litabadilika, litakuwa la vumbi ya mbao. Kwa hiyo ni jiko ambalo mtu anaweza akawa sehemu yoyote akiwa na mavi ya ng'ombe yale makavu, akiweka humu anapikia. Kwa hiyo jiko moja anaweza mtu. Kwa hiyo haya majiko haya ndiyo yaliyopaswa sasa nyinyi msizikopi zile teknolojia jinsi zilivyo kwenye vitabu, kwa sababu kile kitabu kama tunavyokiona kimetayarishwa na wazungu pale, kimetafsiriwa tu kama tumekigundua kile tulichokuwa tunakisoma jana. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa na kazi za kwenda kuwafundisha mafundi mwenye idea hii, ila ni mafundi ambao wenyewe kila dakika wanatakiwa kujiongeza.
Samahani kabla hatujaendelea. Kule nani Arusha si wakati tuna haya majiko haya. Lakini juu unaweka pumba, afu unaweka kuni moja hapo. Juu hiyo fimbo ukishaweka likikolea, wakati unawasha unatoa hiyo nani hapo.
Hii kabla ya kutoa, ukishaweka pumba hii unaitingisha, unatoka, linabakia lile tundu.
Ah, kumbe ina ah.
It means wakati moto ule unawaka utaendelea kula pumba za pembeni. Sasa kwa nini tunaweka udongo? Tunachanganya na udongo zile pumba. Zile pumba zisiliwe kwa haraka. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kazi kwa masaa 3 jiko pumba zinaisha, litaenda sasa masaa 6, 7, 8. Kwa hiyo kama ulikuwa na hoteli ukatengeneza jiko la hivi.